Wasomi katika kaunti ya Trans Nzoia pamoja na viongozi wa kidini wameitaka serikali kupunguza gharama ya elimu nchini ili kuwapunguzia gharama wazazi wanaoteseka kuwapeleka wanao shuleni. Wakizungumza katika eneo la Kipsang wakati wa sherehe ya kusherehekea kufuzu kwa Daktari Festus Mukoya kwa shahada ya uzamili kutoka chuo kikuu cha Oslo, Marekani, viongozi hao walisema kuwa watoto wengi watakosa kuwafikia ndoto zao maishani kutokana na gharama ya juu ya elimu. Viongozi hao wanasema gharama ya elimu katika taasisi za elimu ya juu ni ghali mno na kwa Wakenya kwa kawaida kujimudu. Na viongozi hao pia wamelalamikia gharama ya juu ya maisha wakitaka Rais William Ruto kusitisha cheche za maneno na upinzani na badala yake kuweka mikakati ya kumwokoa Mkenya wa kawaida.
Identify what those other scholars have not.
We are not moving in the right direction, because there is no way you can increase taxes in this country, make the cost of living very high, and increase educational costs, and expect the people at the lowest pyramid to rise up and compete favorably with those in the higher level of classes.
We are appealing to the government, and we have spoken, and we know they have ears. Let them hear the cry of people and come down to help these people who are down.